Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp, group la pamoja, angalia link kwenye description kwa ajili ya motivation. Pia kuna link za account za kutrade forex, kwa hiyo unaweza ukajoin then ukaanza kufanya practice kwenye demo mpaka ukaanza kufungua real account. Na hii ni session namba 18. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Kama hii ndio video ya kwanza kuiona, angalia session zilizokwisha kupita na usikose kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia Moving Average Convergence Divergence Indicator Strategy. Tutatumia MACD strategy. Hapa tunauza kwa upande wa juu kama unavyoona hapa, hii MACD line ikiwa inakata hii signal line kwa upande wa juu tuta sell. Kama ukiangalia hapo soko juu kuna order za kusell ambazo zimekuwa zinaonekana hapa. Kama ukiangalia hapo, lakini pia tuna buy endapo MACD line ikikata signal line kwa upande wa chini. Kwa upande wa chini tuna buy endapo MACD line ikikata hii signal line kwa upande wa chini. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kutumia hii strategy. Sasa tuangalie kwenye video. Nitakufundisha jinsi ya kutrade forex kwa kutumia Moving Average Convergence Divergence Indicator Strategy au kwa kifupi wanaita MACD au MACD indicator. Kwa hiyo nitakupa strategy ya kuweza kuitumia hii MACD indicator. Kwa hiyo hii strategy inafanyaje kazi? Ndo hapa nataka uweze kunifuatilia ili uweze kujua hii indicator tunaitumiaje ili kuweza kupata entry. Pia kama unafanya uchambuzi wa soko kwa kuweza kupitia TradingView, unapata hii indicator ya MACD ikiwa ina vitu vitatu, ikiwa ina signal line, ikiwa ina MACD line pamoja na histogram. Sasa kama unatumia MetaTrader 5 au MetaTrader 4 inakuwa haina MACD line. Kwa hiyo tuta add hii MACD line. Sasa ngoja tuka add hii Moving Average Convergence Divergence Indicator kwani, alafu tutaiongezea ile line ya MACD. Kama unatumia TradingView unaipata ikiwa na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo nitadouble tap screen yangu, then nitakuja upande huku wa kushoto, nachagua alama ya F S kama imekatwa, then nitakuja kubonyeza hapo kwenye indicator window, nita press plus, then nitatafuta hii indicator. Kumbuka hapa naenda ku add hii indicator ya MACD ni hii hapa, then nitabonyeza save settings, change kitu. Nitarudi kwenye chart. Kwa hiyo nikirudi kwenye chart ninaiona chart yangu hii hapa, the same kama unavyoiona wewe. Hii hapa ambayo unaiona hii ndio indicator ambayo nimesema tunaita MACD indicator, ndio hii hapa. Lakini hii indicator ina hii histogram alafu pia ina hii signal line. Hamna moving average convergence divergence line. Kwa hiyo nitaadd ile line, nitabonyeza screen yangu, then tunaiadd kwa kuweza kuadd indicator ya moving average. Kwa hiyo then nitakuja hapa kwenye indicator window, nitaadd hii indicator ya moving average. Hii moving average indicator tunaicustomize alafu inakuwa ni MACD line. Okay, hapa nita customize badala period ya 10 nitaweka period ya 1 kama hivyo, then nitabonyeza next, done. Alafu color nita customize na color hii, nitaweka rangi labda hii hapa blue, then kitu kingine hapa nitakicustomize hapa kwenye method hapa, no, hapa kwenye apply to nitakuja kuchagua hii hapa apply to previous data, then nitakuja kusave hapa, then nitasave hapa kama unavyoona. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimeadd hii line ya MACD line kama unavyoona hapa. Kwa sasa tayari sasa indicator yetu imeshakuwa complete kama unavyoona hapo. Ina vitu vitatu na hii histogram Ina hii hapa hii MACD line ambayo ina rangi ya blue, alafu na hii signal line nyekundu. Sasa hii indicator inafanyaje kazi? Nimekwambia kama utatumia TradingView haina haja ya kuweza kuiongezea hiyo MACD line kwa sababu unakuwa tayari umepewa. Kwa hiyo hapa tuangalie hii indicator inafanyaje kazi ili kuweza kutuwezesha kuweza kutrade. Sasa strategy ya kuweza kuitumia hii MACD indicator ni ipi? Hii indicator tunaitumia hivi, ngoja nikuonyeshe hapa. Kwa mfano ukiangalia hapa upande hapa juu, umeona hii line ambayo nilikwambia inaitwa ni MACD line. Sasa endapo hii MACD line ikicross, yani ikikatisha kwa upande wa juu kuelekea chini, ikikatisha hii signal line hapa tutasell. Na pia ukiangalia soko kwa upande wa juu hapa, ni kitu gani ambacho kimetokea? Kwa upande wa juu hapa, kitu ambacho kimetokea, soko lilishuka. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo endapo hii MACD line ikikatisha signal line kwa upande wa juu, tuna sell kama unavyoona hapa. Kwa hapa tungeweza kucapture hii movement nzima ambayo unaiona hapo. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia hii MACD indicator kuweza kupata entry. Lakini hii entry ambayo utakayopata, make sure umeiconfirm kwa kitu kingine. Unaweza kutumia price action strategy ambayo ni candlestick pattern. Candlestick pattern kwa mfano labda unakutana labda na hammer, evening star, kwa hiyo ndipo utakavyoweza kuingia sokoni. Au labda unaweza kutumia demand and supply. Okay, ngoja sasa tuangalie entry nyingine. Entry nyingine tukiangalia hii MACD indicator, ukiangalia hapa kwa upande wa chini, hii histogram ambayo unaiona hapa, hii ipo kwa upande wa chini, alafu hii MACD line imekata hii signal line kwa upande wa chini. Kwa hapa tutabuy. Tukiangalia hapa, ngoja niwekee hii point. Tukiangalia hii hapa, hii MACD line, MACD line imekatisha hii signal line nyekundu kwa upande wa chini, alafu tukiangalia soko kwa upande wa juu hapa, kitu gani ambacho kilitokea? Ina maana hapo kwa upande wa juu kitu ambacho kilitokea, soko lilibuy, na ukiangalia kuna hii movement nzima ambayo imekuwa captured hapa. Kwa hiyo hapa ungeweza kubuy. Kwa hapa inakuwa inatupa signal sisi ya kutuwezesha kuweza kuingia sokoni kwa kuweza kubuy. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine ni huu hapa. Tukiangalia hii indicator ambayo nimesema tunaita ni Moving Average Convergence Divergence Indicator. Ukiangalia hapa kwa chini, kwa upande wa chini hii MACD line imekatisha hii signal line hapa. Tukiangalia juu kitu gani ambacho kimetokea hapa kwa upande wa juu, kitu ambacho kimetokea kama unavyoona hapa, inamaanisha soko lilipanda. Kwa hiyo kama tungeweza kubuy hapa, tungeweza kucapture hii movement. Kwa hiyo hii MACD line ilitupa signal ya kutuwezesha kuweza kuingia, lakini usitumie hii indicator peke yake, make sure umecombine na strategy nyingine ili kuweza kupata ufanisi mzuri. Alafu ngoja tuangalie tena kitu kingine. Kitu kingine tukiangalie, ngoja tuangalie kitu kingine cha mwisho. I don't know, nitaongeza kitu kingine. Tuangalie na kitu kingine hapa.
Kitu kingine tukiangalia hii MACD line imeikata hii signal line kwa upande wa juu, na ukiangalia hili soko kwa upande wa juu hapa, tukiangalia hili soko kwa upande wa juu ina maana ilikata hapa, alafu tukiangalia soko kwa upande wa juu kitu gani ambacho kilitokea? Ina maana kwa upande wa juu kitu ambacho kilitokea hapa ni soko lilishuka. Inamaanisha hapa ilitupa signal sisi ya kuweza kusell. Kwa hiyo kumbe tungeweza ku make some profit kama tungeweza kusell hapa na kuweza kucapture hii movement hii ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia hii moving average convergence divergence indicator kwa beginner. Nitaishia hapo, lakini nitakiongeza kitu cha mwisho katika video itakayofuata. Naomba usikose kuweza kufuatilia ili uweze kujua full jinsi ya kuweza kutumia hii moving average convergence divergence indicator. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.